Meena Ally ni msichana kutoka Zanzibar. Island girl with some power, a little bit of power.
Au ndani yangu mmechangia kumtengeneza. Each one of you, whether umewahi kunitumia ujumbe, umewahi kuniangalia, umewahi kunisupport, whether ni familia yangu ya karibu, kuna mchango wako kwangu. Grace Matata, hi. Mambo vipi? Watu wengi hawajui mimi na Grace urafiki wetu uko vipi, lakini huyu ndo mtu wa kwanza kunishauri kuingia Clouds. Hilo ni jambo ambalo watu hawalijui kwa sababu aliniambia sitasema, sitaongea yoyote. Lakini mainly hii ni documentary yangu inaitwa Meena Ally Up Close. Shout out to my family over there. Mommy and everybody, I see you, my cousins. Shout out kwa kila mtu. Shout out kwa director Sesam ambaye ndo tumeifanya hii pamoja, tumeproduce on ground pamoja na amehangaika sana, amekaa Zanzibar miezi kwa ajili ya kushoot, amepambana sana na hii documentary. Before nitakuwa mkosefu wa fadhila kama sijamtaja Sebastian Maganga ambaye kiukweli big shout out kwake. Watu wa mjengoni wiki hii wamekuwa wakinifuata wananiambia, kwani umempatia Boseba? Hii jambo lako amelishupalia kweli? Ni kwa sababu amelishupalia sana. Wakati naenda kwa Boseba kuhusiana na hii documentary, nikamwambia ka documentary ketu tu basi tukapatie airtime tukarushe. Lakini yeye akasema no, aka sio ka documentary, this is something big. Na yeye ndo alokuja na idea kwamba lazima tufanye kitu kama hiki ambacho tunakifanya right now. So Boseba, big shout out kwako. Fau, asante for everything and making this possible. Humo katikati umenisema, umeninanga, lakini tumekamilisha. Thank you. Last but not least, thank you to Clouds family. You guys are amazing, honestly. Kwa mambo mengi sana ambayo mmeendelea kufanya. Naona watu wa news za asubuhi wamefika sasa hivi hapa kwa ajili ya support na appreciate. Na ku appreciate sana Caesar. Sitaki kuongea sana, najua utaona kupitia documentary. Lakini pia Clouds wana launch movies kila siku Alhamisi. So nimefurahi kuwa part ya mtu wa kwanza ku launch hiyo platform mpya inaitwa Tambala. Ndio inaanza leo. So kuanzia next Thursday mida kama hii mtaweza kutazama matambala tofauti kupitia Clouds TV. So asante Clouds kwa kunipa hiyo platform. Last but not least, macameraman wote wa Clouds, content zenu zimechangia kutengeneza hii documentary. Kwa namna ambavyo mlikuwa mnanishoot, mnamwona Hatibu alikuwa anabinuka, analala, alimradi atoe content. Zote zimechangia pamoja na Okta and everybody else, Roger, wote nawashukuru sana. Nadhani nitaongea mpaka niharibu. DJ Askofu, leo umekuwa DJ, asante. Nimekuja kama producer, leo umekuwa DJ. Mami, sijaona hata nani kakupa mic shoga yangu kwa MC. Asanteni. With this being said, Ziza Mona, thank you. With this being said, ladies and gentlemen, naikaribisha kwenu rasmi, naita story ya Hustler. This is Meena Ally Up Close, directed by Sesam. Thank you.
Meena Ally anajituma katika kazi zake, ni hodari katika kazi yake, wala sio mtu anachoka, wala sio mtu anavunjika moyo, ambao hata mimi na appreciate sana kwa ni mtoto wangu Meena Ally.
Tigo Fiesta 2018.
Muhaimina ni mbunifu, mchangamfu na ni muwazi.
Katika makuzi yetu sisi tuliishi pamoja muda mrefu tangu tukiwa wadogo, na Meena alikuwa anasifika sana. Actually sio Meena peke yake, tulikuwa tunasifika sana kwa kupewa sifa, huyu anaongea sana. Yaani Meena alikuwa ni huyu anaongea sana na mimi nilikuwa ni huyu anaongea sana. Kwa hiyo sisi ni watu ambao wa kuongea sana.
Hongera sana kwa tukio kubwa ambalo umelifanya leo hapa. Tumekuja kutazama documentary yako Meena Up Close. Tumeona mengi sana ambayo pengine tulikuwa tuyafahamu, especially stories za familia, unaelewa, kuhusu Meena. So far nataka uniambie unapata picha gani ama unazungumziaje kuona umati wa watu ambao wamekuja leo hapa, marafiki zako kusupport na vitu kama hivyo?
Wamekuja marafiki zangu, wamekuja mashabiki zangu, wamekuja watu ninaofanya kazi nao, niliofanya kazi nao before, watu ambao nafanya kazi nao kwenye industry, wamekuja watu siwajui, lakini ni familia yangu, wameamua tu kunisupport siku ya leo and I think it's beautiful. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata kipawa hiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisaidia nisidhalilike ama nisiaibike kuamua kwamba hiki ndo ambacho atanifanyia. Kila hatua dua, lakini pia kila hatua ni mpya na inastaajabisha kwangu.
Najua sio rahisi uliowafanya Meena toka umeanza mpaka hapo ulipofikia. Na hata wewe unavyotazama documentary inawezekana kuna baadhi ya vitu unajiuliza, hivi yule ni mimi, niliweza kufanya kitu kama hiki? Tumetazama matukio mengi sana. Tukio gani ambalo limebaki kama kumbukumbu nzuri sana kwenye maisha yako tangu umeanza mpaka hapo ulipofika?
Ambalo limebaki kama kumbukumbu nzuri. Kwa sasa hivi kufikiria haraka haraka ni ngumu kwa sababu ziko nyingi, matukio yapo mengi, lakini moja kati ya tukio ambayo ni kumbukumbu nzuri lakini pia inaniumiza ni maneno "Nimefurahi kuwa kwenye boti yako hata kama sijui inapokwenda." Nitakumbuka siku zote. It's for a person ambaye, mtu ambaye aliamua kunitetea bila kujua naelekea wapi, na nitamheshimu siku zote. Na maneno mengine ambayo nakumbuka ni maneno ambayo nakumbuka siku zote, na ukiangalia kwenye documentary yangu yamewekwa kama quote ya ukiangalia alafu katikati kuna quote alafu imeandikwa chini Ali Rashid, baba yangu anasema, "Linda kilicho chako kwa gharama yoyote ile." Sitasahau baba yangu akiniambia maneno hayo wakati nakuwa and how much ilimaanisha kwangu.
Katika watu ambao tumeona leo hapa, tumeona baadhi ya ndugu, marafiki, wafanyakazi wenzako. Sijaona familia kwa maana ya baba na mama, ama imekuwaje?
Yeah, kwa bahati mbaya mama yangu hayupo Dar kwa sasa, so ameshindwa kuhudhuria, lakini baba yangu yupo Dar, ila mguu kidogo unamsumbua. So mpaka jana alikuwa ananiambia leo atatry ataweza kuja, lakini leo akaniambia mimi I think bora ni rest niangalie kutoka nyumbani, lakini ni baba poa, na nadhani ukitazama unajua jinsi gani ni baba poa. Ukitazama documentary amesaidia kwa kiwango kikubwa kutengeneza documentary hii. Director wangu babangu alimweka darasani kabisa, akamwambia, "This is how we do it, tunaenda hivi," akampeleka kwenye hiyo class. So kwa bahati mbaya hakuweza kufika leo, lakini yuko na mimi na ndugu zangu wamefanikiwa kufika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mabinamu zangu wameweza kufika siku ya leo, yeah.
Moja ya kitu ambacho nimekinotice wakati unazungumza pale, unasema kwamba kwenye maisha jaribu kufanya kila kitu uweze kujipata, ujue wapi una fit na nini. Umefanya vitu vingi sana, umeigiza, umetangaza na mengine. Kitu gani ambacho unadhani hujakifanya na unatamani sana kukifanya kama Meena?
Kwa sasa hivi nimefocus zaidi kwenye kuigiza, lakini kuigiza in depth. Kitu ambacho sijawahi kufanya ni karate. Sasa hivi niko very deep kwenye karate, nataka sana kujifunza na nataka sana kujifunza lugha nyingine, na hiyo ni kwa sababu nataka kuwa multilingual, nataka nijue karate zaidi. Hiyo ni kwa sababu nataka niingie zaidi kwenye filamu professionally, na sio tu kama kujaribu ama kuanza, but professionally. So najitrain kuwa even more professional as an actress na journalist pia, yeah.
Najua una goals zako ambazo umezipanga Meena. Hapa leo umetuonyesha baadhi ya vitu vichache naweza kusema kwa ndoto zako ambavyo tayari umeweza kuifanikisha na nini. Unamuona wapi Meena wa miaka 10 ijayo?
Meena wa miaka 10 ijayo, cha msingi ni kwamba kwanza hayuko peke yake, ana Meena wengine wadogo tayari amewatengeneza wengi sana, ndo napomuona kuna Meena wadogo wengine wengi that will be existent wakati Meena wa miaka 10 ijayo anaonekana, so tutegemee hilo. Yes.
Anything ambayo utapenda kushare na watu ambao wamekuwa kufuatilia siku zote, wanakuona kama inspiration kwao na nini?
Nawashukuru kwa support ni kubwa. Nawaambia waende kutazama documentary kama hawajapata nafasi ya kuiona, na hata kama umepata nafasi ya kuiona ione tena, kwa sababu nimeiona takriban mara 10, siichoki, sijui kwa sababu najiangalia mwenyewe au vipi, lakini siichoki. Kama unaweza kwenda kwenye mtandao wa Nilipe iangalie, na kukumbusha pia kwamba maneno yangu siku zote nasema leo imekuwa hivi kwa sababu ni wakati wangu. Mwenyezi Mungu ameamua ni wakati wangu. Nataka nimwambie yule anayenitazama kwamba huenda leo sio siku yako, lakini kesho ikawa. Don't give up.
Kati ya mtu ambaye alikuwa karibu kwenye ku give up ni mimi. Nilikuwa na kila sababu ya kukata tamaa, lakini look where we are, where we stand today. Usikate tamaa kwa gharama yoyote ile, hata ufanywe nini. Keep doing what you believe in. So nawaambia tu, yani pengine leo haifanyi kazi kwa sababu sio siku yako. Jaribu tena kesho.
Hongera sana and all the best, Meena.
Thank you, love.
Okay, Meena.